ODM mimi saa hii mahali ODM imefika imeshaisha. ODM imegawanyika. Sasa kama Orengo, Sifuna na Babu wako kando, akina Simba Arati, akina Wanga wako kando. Na mimi nataka niulize, mlikuwa mnasema Junet ndio broker. Mlisikia tu jana speech ya Wanga. Wanga ni kumaanisha yeye ndiye ako nyuma ya hii mambo. Na Gladys Wanga, kwani hii kifo ya baba ama ilikufurahisha? Kwa sababu baba hata hajamaliza miezi 5 kwa kaburi, umeshaanza kupigania ODM. Mr. President, ninataka kukusii. Ulisema nyinyi ndio mnajua mambo ya ODM wakati ilianza na vile inaendelea. Saidia hii chama cha ODM. Gladys Wanga, wewe ukitaka kutoka ODM, ukitaka kuenda upewe kiti ya deputy sijui president, toka enda tafuta chama yako, tafuta watu wako. Mama Ida tulisikia alipewa kazi. Mama, usikatae kazi, saa hii hakuna kazi Kenya. Usikatae kazi, chukua kazi, fanya, lakini simama na msimamo wako. Wachana na mambo yenye watu wanakuambia tutapewa kazi, ati William Samoei Ruto akuvute ati achukue chama cha ODM. Wewe usikatae kazi, fanya kazi, lakini usimame na msimamo wako. Kama uko na certificate ya ODM, unajua vile mzee wako aliteswa, unajua vile mzee wako alihangaishwa mambo ya maandamano, wanapigwa tear gas akipigania chama cha ODM. Usikubali chama cha ODM ama certificate ya ODM uipeane kwa mabroka na usiipeane kwa watu kama akina Gladys Wanga, watu ambao wameweka tumbo zao mbele.